Ili kuweza kuwa mmoja kati ya wale ambao wanajienjoy sana, inakubidi usubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani.
Shamsa Ford kama aliweza kumshauri hivi Diamond Platnumz kuhusiana na yale mengi ambayo yanazidi kutokea katika mahusiano yake na vitu vingine pia kama hivyo. Shamsa Ford alipiga story na chombo fulani hivi cha habari, akaulizwa ya kwamba zile video za Diamond kama ameziona, alisema ya kwamba kikweli ameziona, na vile vile aliweza kuulizwa ya kwamba unahisi ya kwamba mwanamume anaweza akamfanya mwanamke kama chombo cha starehe. Shamsa Ford alijibu ya kwamba mwanamke ukipenda kutumika kama chombo cha starehe utatumiwa, na kama ukipenda kutumiwa kama mke pia inawezekana, kwa sababu ni vile ambavyo wewe mwenyewe tu umejiweka. Na akaongeza kusema kwamba wanawake ambao wanakuwa na Diamond Platnumz ni wenyewe tu jinsi ambavyo wanavyojitunda, jinsi ambavyo Diamond Platnumz anavyokuwa anawachukulia. Lakini Shamsa Ford aliulizwa kwamba atakavyokutana na Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho anaweza kumshauri kuhusiana na mahusiano yake, kama mwenyewe anavyojiita kwamba yeye dada Mnyamwezi, akikutana na Diamond atamshauri hivi kwa sababu Diamond ana pesa. Vile vile Diamond pia ni star na bado umri wake ni mdogo. Vile vile pia Diamond design kama hajaoa, ana watoto tu na ametoka mbali sana, historia yake kuanzia enzi za Mbagala. Asoli nyingi ambazo design kama Diamond hivi aliweza kuzipitia, Shamsa Ford aliweza kumshauri ya kwamba akikutana naye basi atamshauri ya kwamba yeye apite nao. Shamsa Ford hivi kama alikuwa na mengi sana ya kuongea, kwa sababu aliongea vingi ambavyo kwa kweli vina engo tofauti tofauti. Akasema ya kwamba hawa wanawake ambao wako na Diamond Platnumz kama wanayakwao waendelee basi, kama wanatafuta drama au ni issue kama hizo hapo hivi, lakini kiukweli hawezi kumcomment Diamond kumwambia kwamba kwa nini unakuwa na huyu na yule, kwa sababu Diamond bado ni kijana mdogo na hajaoa. Kwa hiyo na I think ya kwamba ndo muda wa kufanya yale mambo ambayo anahitaji kuyafanya. Wanasema kwamba ujana maji ya moto, design kama usipoyatumia right now yanakuja kupoa. I think ndo point ambayo Shamsa Ford alikuwa anailenga hiyo. Mahali ambapo Shamsa Ford kama alimaliza kabisa mchezo hivi ni pale ambapo alisema ya kwamba Diamond Platnumz yeye afanye vyote ambavyo anafanya, lakini asisahau kutumia mipira, kama ndo kitu ambacho Shamsa Ford aliweza kumshauri mdogo wake. Lakini mashabiki hivi chini wakaweza kudondosha komenti nyingi sana kiukweli za kuweza kuuliza kwamba Shamsa Ford unavyomshauri Diamond Platnumz afanye ujinga kama wapo hivi, azidi kudate na wanawake wengi, lakini vile vile atumie mipira. Vipi kwa Nay wa Mitego, wewe ulishindwa kutumia mipira au kwa wanaume ambao uliokuwa nao ulitumia mipira? Ndio kitu ambacho walichokuwa wanauliza mashabiki pale chini katika uwanja wa comment. Lakini kuna mmoja ambaye aliweza kuandika comment ya kusema kwamba yale ndio maisha yake, kwa nini mumforce ya kwenu? Ndio kitu ambacho alichoweza kukitupia pale chini. Na wewe pia una nafasi right now, dondoka pale chini uwanja wa comment na wewe ujimwage na comment yako pale chini, alafu tutakwenda kupita nayo kwa uzuri zaidi. Usisahau kulike, kucomment, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa ume turn on notification, yani wewe utakuwa ndio yule mjanja wa kwanza kuweza kujua vile vingi na vizuri ambavyo vinazidi kutrend hapa ndani. Wanitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.